Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, nachosikitika ni kwamba ndugu zetu wanasifia, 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 alafu wanadai, wanalia. Mimi napenda kuwaelezeni Mheshimiwa Waziri, kazi yako unaifahamu kama wizara. Jukumu lako ni kutafuta fedha. Jukumu lako ni kuandaa miongozo ya utekelezaji na kutoa ushauri wa kitaalamu. Mikoa kazi yao ni kusimamia na kutoa ushauri wa kiufundi. Na halmashauri zetu kazi yao ni kutekeleza miradi ya maji vijijini. Sasa kinachoshindikana kwetu ni wewe kushindwa kutekeleza wajibu wako. Umeshindwa kututafutia fedha. Kwa nini umeshindwa kutafuta fedha? Kila mbunge anakulilia kuhusu maji, maji. Angalia bajeti yetu tuliyoipitisha. Ni kwamba tulipitisha bilioni 623.6, lakini ukashindwa kutekeleza kutafuta hizo fedha, umetupatia bilioni 135, asilimia 22. Ni wajibu wako. Sasa kama ni wajibu wako, kwa nini hukuenda kumlilia mwenzio waziri wa fedha yuko hapo? Mko naye kila siku, mko nao kwenye baraza lenu la mawaziri, mmeshindwa kututafutia hizo fedha. Kuna nini? Au kuna mtu mwingine ameshikilia hii hela? Kwa sababu wapitishaji na waidhinishaji ni bunge, na bunge likipitisha maana yake ni fedha na kodi za wananchi, sio hela ya mtu binafsi. Kwa nini hizi hela zimeshindikana kuja kwenye mradi wa maji? Kosa liko kwako, tutakulaumu. Watu wanasema wewe ni mgeni. Wewe sio mgeni kwenye baraza hili la mawaziri. Huko ulikuwa naibu waziri wa ujenzi. Kwa hiyo wewe sio mgeni, na wizara sio ugeni, hamna ugeni kwenye wizara. Wizara ya maji, ulikuwa naibu wizara ya maji, wewe sio mgeni, unafahamu kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ambayo ni muhimu ya kuzungumza ni kwamba je, maji ndio kipaumbele au BOMBADIER ndio kipaumbele au standard gauge ndio kipaumbele? Waziri alipokuwa anatoa hotuba hapa, glasi ya maji iko karibu yake. Ya nini? Maana yake anataka kutengeneza uhai wake. Mheshimiwa Naibu Spika, mlipokuwa kwenye Tulia Marathon, nimewaona kabisa mmebeba maji. Ya nini kama sio muhimu? Mimi nadhani maji ni muhimu na tuangalie swala la maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napenda kuzungumzia swala la fedha zilivyotafutwa, ambapo ameshindwa waziri, na tunakulaumu waziri wewe kwa kweli kushindwa kutafuta hizi fedha. Mimi naomba, kulikuwa na BRN ya kutekeleza miradi ya vijijini, na hiyo BRN ilienda wapi? Zile bilioni 1.45 ziko wapi ya miaka mitatu iliyopita? Iko wapi? Trilioni 1.45 iko wapi? Ina maana kwamba fedha zile zilipatikana, zilipokwenda kwenye vijijini, zilipokwenda vijijini havikufanya kazi. Alafu wewe ukienda vijijini kule kutembelea miradi, wewe unapokelewa na mkuu wa mkoa, unapokelewa na mkuu wa wilaya, mnaenda kupelekwa kwenye mradi mmoja tu, kumbe miradi mingine yote ni mibovu. Sisi kamati ya LAC, CAG anatuelekeza kabisa kusema kwamba miradi ni mibovu, na kweli tukienda kukagua miradi yote ni mibovu, haijatekelezeka. Alafu kwenye maandishi kwenye kitabu chako huku umeandika miradi yote imetekelezeka. Haikutekelezeka. Na ndio maana tunaomba kuunda tume ambayo itaenda kuangalia haya maswala, na ni watumishi wako wanaofanya hiyo kazi, na wewe hukwenda kuwasimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna miradi ya Same Korogwe ambayo imetolewa taarifa yake tangu mwaka wa 2014 ilitolewa fedha US dollar milioni 41.36 ni kutengeneza mradi huo huo ambao mmeuweka tena mwaka huu. Sijui wa kuweka dawa, sijui wa kutandika bomba, sijui wa kitu gani, haukutekelezeka.
Asante sana.
Ba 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 no no ba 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 Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Vous
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.